Bwana, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru zaidi wewe ambaye uko pamoja nasi time to time. Niko na mrembo mbele yangu hapa anaitwa Nono na story kadhaa za kupiga naye nyingi tofauti tofauti, kwa hiyo hakikisha una enjoy this exclusive interview. Nono, inakuaje?
Poa.
Kama kaa uko poa?
Mhm. Niko poa.
Napenda sana kusmile eh?
Sijui.
Ujui hivi kitu unachokijua unachokipenda sana wewe ni nini hasa?
Mziki.
Unapenda mziki eh? Okay, nashukuru sana kuona unapenda mziki kwa sababu mimi mwenyewe ni entertainer, so najua utapiga story fresh kabisa. Hongera sana kwa kupenda mziki. Ulianza kujua kwamba unapenda mziki ukiwa na miaka mingapi?
Nikiwa mdogo.
Mdogo. Mdogo wa miaka mingapi?
Ah, mi kwanza nimezaliwa najuaga tu napenda mziki. Eh.
Umezaliwa?
Najuaga napenda mziki.
Okay. Baada ya kuzaliwa na kujua unapenda mziki, umezaliwa Dau, umetoka mkoani ndo ukaja Dar kufight?
Kufight na mziki? Ah, mi sifight na mziki.
Una fight na nini?
Mambo mengine tu ya kwenye entertainment but no music.
Okay. Anayekutazama anaweza kujiuliza Nono unafanya kazi gani? Kwa sababu first of all umetuambia unapenda music, lakini baadaye umetuambia tena wewe ufanye mziki, unafanya entertainment. So angetamani kujua moja kwa moja unafanya nini, unajihusisha na nini? Ni mwandishi wa habari, ni mwanamuziki, ni director, ni manager au ni nani?
Okay. Mi ni TikTok.
Wewe ni TikToker?
Mhm.
Okay. Hongera sana. TikTok ni moja kati ya mtandao ambao umekuwa ukitoa umaarufu kwa watu wengi sana. Na ma TikTokers nowadays wamekuwa na heshima kubwa kwa sababu watu wanajua sasa hivi kwamba TikTok ni ofisi. Lakini majuzi tuliona mmoja kati ya TikTokers maarufu hapa nchini Kiredio akidai kwamba kuna namna TikTokers wa Bongo hampati income kupitia TikTok kama wanavyopata TikTokers wengine wa nchi mbalimbali kwa sababu labda kujua mambo ya malipo nini nini vitu vya namna hiyo. Hili kwako wewe kama mtu ambaye umekuwa famous kwenye TikTok, unaona lina tija ndani yake?
Tija lazima liwepo. Sasa sisi tunahitaji kulipo kwa sababu ukimwangalia Kiredio au baadhi ya tuachane na watu wengine, mimi tu sifanyi kazi yoyote zaidi ya TikTok. Tuseme ndo kwa sasa hivi nalipa, japo nafanya kazi nyingi, lakini kwa sasa hivi nalipa TikTok. Nchi zingine tunajua inalipa. Lakini kwa Tanzania haitulipi, lakini imetupa umaarufu, imetupa kufanya kazi kama biashara, kutangazia watu matangazo, wasanii kuwapromotia nyimbo zao. Tunalipwa na wasanii, tunalipwa na watu wa matangazo.
Okay, kwa hiyo tosha kusema kwamba TikTokers wengi kwenye TikTok mnapata umaarufu tu, lakini hakuna pesa ambazo mnapata from TikTok isipokuwa mpaka mpate account, baadhi ya kampuni ambazo zinataka kuweka matangazo kupitia nyinyi au?
Sasa ikishakupa umaarufu ndio imekupa pesa. Yes.
Okay, kwa hiyo sasa hivi hata bila kupata, yani hata bila kupewa malipo na bila hata kupewa malipo na TikTok, wewe mwenyewe umeridhika kwa pesa unazopata kupitia TikTok?
Kwa sababu sikuwa nazo kabla ya TikTok. Imenipa kila kitu. Naiheshimu sana TikTok.
Okay.
Naiheshimu sana.
Hivi kati ya TikTokers wa kike wa Bongo na TikTokers wa kike wa Kenya, ma TikTokers gani warembo zaidi?
Ah, no comment. Sitaki ugomvi mimi.
Sasa kwa nini unaogopa? Mbona Wakenya wakiulizwa wanajibu? Wewe kwa nini unaogopa kujibu? Hebu tuambie ukweli. Kati ya TikTokers wa Tanzania na wa Kenya wa kike, TikTokers wapi ambao ndo warembo zaidi?
Ah, mimi mzuri. Mimi mzuri.
Kwa hiyo tosha kusema Tanzania tuko
Hapana, sijasema nchi, nimesema mimi mzuri.
wewe mzuri. Okay, kwa mahandsome?
Sijui. Sijui.
Kwa nini usijue?
Kama
Wakenya watahisi unawaogopa ujue.
simuogopi mtu bro. Na simtaje mtu hapa. Sitaki kugomvi kabisa. Kenya ni familia yangu mimi na Tanzania kwa zote mimi ni familia zangu. Look at hizo zote country zangu. Sitaji mtu mimi. Mimi mzuri, mpenzi wangu mzuri.
Okay.
Kwa wanaume mpenzi wangu mzuri.
Hivi mpenzi wako Mkenya, Mtanzania?
Tanzania.
Mtanzania. Okay. Kitu gani ambacho kimewahi kukupa sana mawazo TikTok?
Vitu vingi. Vitu vingi sana, labda kushuti, madirector. Yeah. Sababu mimi na content zangu zote na shoot na director.
Director, mtu akisikia director atamfikiria Hanscana.
Cameraman.
Eh?
Cameraman.
Makameramani wa kawaida tu au hawa wakubwa ambao?
Wa kawaida sana, kawaida sana. Lakini ndo wanazingua.
Okay. Hivi kuna mahusiano gani kati ya TikTokers na iPhone?
TikToker?
Na iPhone.
Na iPhone.
Kwa sababu wengi wenu tunajua mnapenda sana kutumia simu za iPhone. Ipi siri ambayo ipo kati ya TikTok na iPhone?
Okay. iPhone kwanza ni brand. Ni brand. Cha pili inatusaidia sana kwenye swala la kushoot. Yes.
Hivi ni lazima kama wewe ni mwanadada ambaye ni maarufu TikTok, ni lazima uwe na mpenzi ambaye ni maarufu TikTok?
Hapana, sio lazima. Sasa mimi sipendi ma TikToker hizo. Yaani sasa niirekebishe. Sio kwamba ma TikToker hivyo. Yaani sipendi wanaume ambao, yaani kwanza mwanaume akishakuwa na TikTok, ananikata.
Okay. Hivi umri ambao mwanamke hutakiwi kupitisha hujapata mtoto ni miaka mingapi?
Kuanzia 30.
30.
Eh.
Hivi wewe kwenye 30 umekosa ngapi au tayari umepita ngapi?
Bado 10 na point.
10 na?
Kwenye 30 bado 20 na point.
20 na point ngapi?
Na tisa, na tisa, 20 na point bana. Sababu sasa hivi mimi ndo nakimbilia 20.
Okay. Kumekuwepo na ripoti za kwamba mabinti wengi ambao wanatumia TikTok hamna mfumo mzuri wa mavazi mnapokuwa live kwenye mnavyofanya streaming zenu za huko TikTok. Na ripoti nyingi zinadai kwamba mnaomba sana gift. Sasa unapokuwa unaomba gift, kuna namna unatakiwa uwe na mavazi ya kimtego ili wao watazamaji watume hizo gift. Kuna ukweli wowote hapo?
Hapana, hamna ukweli.
Hamna?
Hamna ukweli. Of course. Sisi hapa tunaomba gift. Sababu sisi tushakuwa ma TikToker.
Unaombaga gift na wewe?
Mimi naombaga sana, sisemi uongo, maana nimecheka. Yaani mimi mmoja wapo kati ya watu ambao naomba gift.
Yeah.
Lakini siombi gift kwa nia ya kusema nivae vibaya ndo niombe gift, hapana. Mimi nitaweka kisimu changu, najua na followers wengi na watu wengi na mafansi wengi. So nitaweka simu yangu pale kwenye light, niingia live, nitapiga story kwanza na mashabiki na watu, tutapiga tutaongea na marafiki wengine. Alafu pia sasa pale kwenye ili stories zinoge, baba double tap, tap tap ya screen, share the live, send me gift.
Hivi wewe ukipiga live stream yako vizuri, ukija kumaliza unaweza kumaliza na account inasoma shilingi ngapi?
Wewe tu Mungu akubless unaweza kupata hata milioni laki ngapi, saa nyingine 100, yes, 100, 200, 500, 1000, 10,000 unapata, 15,000, 200,000, milioni, milioni 2, mamilioni.
Kwa siku moja? Hivi kuna follower wako ambao ulishamjua kabisa kwamba huyu akiingia lazima atume gift, au sio?
Na magifters wengi, mabosi zangu. Tunataka siku hizi sio magifta, mabosi. Nao.
Kweli?
Sana.
TikTok ikifungwa wewe utaishije?
Yaani hapo mtanikuta Amana au Muhimbili. Mtachagua.
Kweli eh? Okay. Hongera sana kwa sababu umefanikiwa kuitumia TikTok kama platform ya kukupa maisha. Kuna wengine wapo TikTok lakini hawajui kama kweli kuna namna mtu unaweza kugain amount of money ambayo unatuambia hapa. Kwa hiyo nikupongeze sana.
Labda niweze kuongezea, huwezi elewa kutokana na hujathubutu, na pia wengi ambao wanaelewa TikTok kuna wale ambao kwenye industry. Mimi naigiza. Mimi napenda kuimba. Na support muziki. Si unaelewa? Na support biashara na matangazo, ila mimi niko kwenye entertainment, yani zote nimeshika mimi.
Sawa sawa.
Na so ndo mimi inabidi sana nishike TikTok. Kwa hiyo kwangu mimi ni umuhimu kwa niko kwenye industry. Lakini mtu mwingine ambaye hayuko kwenye industry anatuonaga, yani watu wanatuonaga hatuna kazi za kufanya. Wengine watakudharau, watakukomentia wanavyotaka wao, matusi nini, kutuona kama hatuna kazi za kufanya, tunachofanya ni uhuni.
Okay.
Lakini ndio kitu ambacho kinanifanya nakula, navaa, nafanya vitu vingi.
Taja wasanii watano ambao wana enjoy sana kufanya challenge za ngoma zao.
Hapo kaka unanipa kesi na vita. Watano.
Watano. Najua unafanya challenge za msanii yeyote wa Tanzania au wa Afrika, najua unafanya. Lakini naomba kujua wale wasanii watano ambao wewe mwenyewe una enjoy sana kufanya challenge ya ngoma zao.
Wa kwanza? Wa kwanza.
Namba moja.
Ambao ni kwanza nishaifanyaga challenge yake nikaenjoy. Wa kwanza, kaka wewe.
Namba moja.
Bruce Africa.
Namba mbili.
Lone Boy.
Namba tatu.
Zeno.
Namba nne.
Traizer.
Namba tano.
Huyo namba 5 huyo. Wako wengi.
Namba tano nani?
Namba 5. Ambayo nishafanya challenge yake nikaenjoy na ikaenda. Bro. Tafuta vita. Mabi.
Mabi.
Yeah.
Na swali langu la mwisho ambalo ukiweza hilo swali nakupa shilingi elfu ngapi? Nakupa shilingi 5,000. Maana 10,000 hapa nitakosa nauli. Nakupa shilingi 5,000. Swali moja tu.
Okay.
Nataka unipe verse moja. Kwanza ngoja. Wewe ni Mkristo ni Muislamu?
Mkristo.
Okay. Nataka unipe verse moja ya Biblia, yaani uniambie mfano. Mathayo sura ya kwanza mstari wa pili inasema 1 2 3. Tupitie hapa tukisoma yale yale maneno uliyosema ndio yapo kwenye huo mstari, nakupa shilingi 5,000.
Kaka 5,000 kana.